Wilaya Lushoto anaitwa Mheshimiwa Jafari Mgamba Kubecha. Tunarudia wote, anaitwa Mheshimiwa
Jafari Mgamba Kubecha.
Mmeielewa vizuri?
Ndio.
Kuna mtu atakuwa anaisahau tena?
Hapana.
Hivi mnajua kwenye mtihani unaulizwa mkuu wa wilaya ni nani? Au hamjawahi kukutana na hiyo swali? Kwa hiyo leo mngekosa wote, si ndio? Si ndio? Haya, na mwalimu anaongezea swali lake humo humo, na tunakuwa tumeshapata majibu kwamba mkuu wa wilaya anapatikanaje? Anapigiwa kura? Haya, nani atujibu? Ndio, taja na jina lako. Njoo, njoo, njoo. Huyu atulie kwanza. Mtu atupe mfano mmoja, mtoto mwanafunzi, haki yake ambayo ukimnyima unaonekana ni ukatili ni nini? Haya, njoo. Njoo, njoo. Mwanafunzi wanaenda haraka haraka, tunaenda ndio tunajua sisi ni wanafunzi. Ehe. Sawa. Ehe. Njoo kwa hapa. Njoo kwa hapa. Sawa. Mfano wa ukatili,
Kutokumpa mtoto elimu.
Kutokumpa mtoto elimu ina maana kumnyima mtoto haki yake ya elimu. Hapo umemkatili nani? Sawa sawa. Haya, mengine nawatajia kwamba pia kumnyima mtoto malazi ni ukatili. Sawa sawa. Kumnyima mtoto chakula ni nini? Kwa mfano kwa wasichana, kumpeleka kumuoza akiwa mdogo chini ya umri ambao unaitakiwa, ambao ni umri gani? 18 na kuendelea. Sawa sawa. Hapo unakuwa umemfanya nini? Umemkatili. Tumeelewana? Si tumeelewana? Atakaye kuwa amemkatili ni yule mtu ambaye amemwambia akaolewe. Sawa sawa? Amemkatili yule mtoto, amemnyima haki zake nyingi. Sawa? Tumeelewana? Hataweza kusoma tena, si ndio? Na umempeleka kule anaenda kuteseka, si ndio? Yule aliyemuoza naye anakosa. Yeye amemfanyia nini?
Ukatili.
Amemnyanyasa sasa, kwa sababu ataenda kufanya naye tendo la ndoa ambao mtoto yule bado hajafika umri. Sawa sawa. Kwa yule naye amefanya unyanyasaji. Ndio maana tumesema kuna ukatili na nini? Unyanyasaji kwa watoto. Sawa sawa, au kwa wanafunzi. Tumeelewana? Hivyo basi, na imani kwa hapa wanafunzi wangu, hakuna atakayekubali kwenda kuolewa akiwa mdogo kama hivi bado anasoma. Au yupo? Wangapi wanasema mimi sitaolewa nikiwa mdogo? Wanyoshe mkono. Na mimi nilijua, nilitaka nione wavulana watanyosha. Nilichoshukuru kwamba wote mnajua wavulana hawajanyosha, kwa sababu kumbe wanajua maana ya kuolewa. Kwa hiyo nashukuru sana, asante, mjipigeni makofi. Na kweli tuko na wasomi, ndio?
Ndio.
Wavulana nao wanaoa wakiwa wadogo. Wangapi wanasema hatutaoa tukiwa wadogo? Semeni kwa sauti. Bali tunasoma.
Bali tunasoma.
Wote tuseme kwa pamoja kwamba sisi tuko tayari kusoma.
Sisi tuko tayari kusoma.
Hatuko tayari kukatisha masomo ingali bado wadogo.
Hatuko tayari kukatisha masomo ingali bado wadogo.
Umeelewana?
Ndio.
Basi, somo la kwanza tuliojifunza ni kwamba usikubali wewe msichana kuolewa ukiwa mdogo, bali ushike nini? Elimu. Sawa sawa. Pia wanawalazimisha kuingia kwenye suala zima la ngono zembe. Hili ni kwa pande zote. Wavulana wadogo unakuta kuna wasichana na wanawadanganya mnacheza, anakwambia mfanye ile tendo. Sawa sawa. Hiyo ni unyanyasa. Anakunyanyasa kwa sababu we bado ni mtoto hujui. Sasa ukiona dalili hiyo usikubali. Tunaelewana?
Ndio.
Itakupa maradhi. Sawa sawa? Wasichana tunaelewana? Itakupa nini? Maradhi, na inakukatisha maisha yako vile vile. Unaweza ukajikuta hata unakufa kwa sababu tayari kupata maradhi.
Sawa sawa, na hutaweza tena kuendelea kufanya nini? Kusoma. Na ukifanya hayo kwa wasichana unapata ile mimba tunasema mimba za utoto, ambao pia hautaweza tena kuendelea kusoma wala akili yako itaathirika. Sawa? Tunaelewana? Kwa hiyo kuna hivyo vitu pia ambao watu wengine wanabaka. Kwenye kubaka sasa inatokea na wewe unakuta mtu anakushawishi na wewe unakubali. Anakwambia njoo nikubebe kwenye bodaboda nikupeleke shule. Hapana. Turudi kwenye ile wimbo wetu tulioimba kwamba jua linachomoza, kijana fanya nini?
Kimbia.
Kijana fanya nini?
Kimbia.
Kimbia ukiwa unaenda wapi?
Shule.
Usikubali kubebwa kwenye bodaboda. Kama mama yako au baba ndio ukakuruhusu na amesema kwamba huyo anakupeleka na anamwamini, hapo sawa. Lakini kama wewe ni kijana na imani hamtoki mbali na shule sana, si ndio? Si wote hamtoki mbali.
Ndio.
Na ndio maana serikali pia imeamua imejenga shule kila kata, kila kijiji shule inakwe, ili kila mtoto aweze kwenda shule kwa mguu wake mwenyewe. Na unapoenda unafanya mazoezi ya mwili, sawa sawa, eh? Mwili wako unachangamka na akili pia inachangamka. Sio kwenye bodaboda. Bodaboda kwanza unaweza ukapata ajali, sawa, ambao ungetembea kwa mguu ungeepukana na nani? Na ajali, sawa sawa, eh? Tumeelewana? Kwa hiyo asubuhi kimbia kwenda wapi? Shule. Tunapotoka shule, hata kama ikiwa ni jioni, kwa sababu kuna wakati mwingine tunasoma mpaka jioni, si ndio eh? Mtembee kwenye vikundi ili mwepukane na wale wabakaji, sawa sawa. Mtembee kwenye nini?
Vikundi.
Sawa sawa, eh? Vile vile unapoona mtu anakuita kwenye mazingira sio, usiende. Usifanye nini?
Usiende.
Mtu anayekudanganya kwamba chips yai sijui nini, usichukue. Kula chakula shuleni. Sasa hivi si mnapikiwa shuleni?
Ndio.
Kula chakula shuleni na wapi? Nyumbani. Sawa sawa. Hiyo ndio salama kwako. Sawa sawa, eh?
Ndio.
Mkiona mnapopita huko vijijini kuna vikundi labda vijana wanakaa, unaona labda wanakaa pale hamuelewi, toe taarifa kwa mwenyekiti. Ukiona bado wanaendelea, mkitoa taarifa kwa mwenyekiti, toa taarifa kituo cha polisi. Mtu yoyote, mwanafunzi yoyote, mtoto yoyote ni ruksa kuja kituo cha polisi kutoa taarifa yoyote ambayo unaona ni hatarishi kwako, sawa sawa, au kwa jamii yako, sawa sawa, eh? Hakuna mtu yoyote anayekupiga, hakuna mtu anayekuchapa. Polisi siku hizi hakuna anayepi. Si mnanielewa?
Ndio.
Hapa mlipokuja nimewapiga? Hata ukija kituoni tutaongea hivi hivi tena kwa furaha zaidi, na nitafurahi ninapokuona umefika kituoni kwamba kuna shida hiki na hiki, sawa sawa. Kwa hiyo hakuna kuogopa, sawa sawa, eh? Hata mtu akwambia polisi wanapiga, mwambie hapana, wameshatuambia na wametuhakikishia kwamba wapigi, na tuko tayari kwenda kituo cha polisi kutoa taarifa yoyote inayohusu usalama yetu, sawa sawa. Tumesomi na tumesoma na ni walimu, sawa sawa, eh?
Ndio.
Umeona hata swali limekushinda darasani, njoo niulize, sawa, kwamba mimi ile hesabu sikuielewa, sawa, naomba unieleweshe, kwa sababu mimi nasema hivyo. Kwa mfano mimi wazazi wangu hawakusoma, sawa, eh? Hawakusoma, lakini wenyewe walipenda mimi mtoto wao nifanye nini? Nisome, sawa. Kwa hiyo mimi ilikuwa ni wakati mgumu kumuuliza swali la darasani kwa sababu hajui.
Hajui.
Sawa sawa, lakini amejua maisha na ameweza kunilea na ametambua kwamba elimu ni ufunguo wa maisha. Ndio maana pamoja na yeye hajasoma, ila mimi kaniweka nimefanya nini?
Nimesoma.
Tumeelewana? Kwa hiyo nilichokuwa nafanya nilikuwa nauliza majirani wengine na wengine ambao najua wanajua. Kwa na wewe usiogope kuniuliza mimi. Sawa? Hata kama baba anajua amesoma, lakini saa nyingine unamuuliza na kwambia amechoka, wewe njoo niulize mimi. Sawa? Fika kituo cha polisi muulize yote utakayemkuta, kama anajua atakuji. Sawa sawa, eh? Tumeelewana watoto wazuri? Kwa hiyo na tunaahidi kwamba hata wadogo zetu tunaenda kuwalinda katika hii janga ya ukatili na unyanyasaji kwa watoto, si ndio? Hautaacha mdogo wako anyanyaswe, si ndio? Wala akatiliwe. Au ukiona hata mtoto wa jirani anafanyiwa ukatili, kupigwa kupita kiasi, kukatazwa kwenda shule, nyewe mnakuja shule lakini yeye unaona kila siku yuko wapi? Nyumbani. Na imani utakuja kutoa taarifa. Wewe njoo kituo cha polisi kimya kimya, afande, pale kwa jirani kuna mtoto fulani haendi shule, kila siku tukienda shule tunamwona yeye yupo tu, sawa? Au kuna nyumbani nyumba fulani kila siku mtoto anapigwa sana, tujui tatizo ni nini, hebu twendeni mkawaulize, sawa sawa.
Na sisi hatutamwambia kwamba yule mzazi kwamba fulani alikuja kutuambia. Sisi tunatulia, tunaenda tu taratibu, tunaambia mama njoo, tutamuongea naye vizuri, tunamshauri jinsi ya kulea mtoto. Lakini cha mwisho ambao ni cha msingi kwenu ili muweze kufanikiwa kwenye elimu ni nidhamu. Sawa sawa? Ni nini?
Nidhamu.
Hii nidhamu ni nidhamu ya ninyi kwa ninyi, nidhamu kwa wakubwa na nidhamu kwa walimu. Mnapoambiwa fanya hivi shuleni, fanya ili uepukane na hata viboko kwa mwalimu. Sawa sawa? Mwalimu hatapenda kuchapa mwanafunzi ambaye ni msikivu, anamsikiliza, hapendi. Na yeye anakuwa anakupenda. Uongo kweli? Si ndio? Lakini ukiwa ni mtundu usikilii, mwalimu naye inabidi atembee na fimbo ili muweze kwenda sawa, kwa sababu lengo lake uweze kufanikiwa kwenye maisha ya sawa sawa, na sio maisha ya mwalimu, ni maisha yako wewe mwenyewe.
Wewe.
Sawa sawa. Hivyo tuheshimu walimu, tuzingatie elimu, tuzingatie yale ambayo walimu wanatueleza darasani ili tuweze kufaulu na tufanikiwe kwenye maisha yetu. Sawa sawa. Mimi leo niko hapa nimevaa hizi nguo kwa sababu niliwatii walimu, nilitambua elimu ni nini na nilisoma kwa bidii. Sawa sawa. Na sikujiingiza kwenye vitendo viovu. Elimu, mkijua kwamba elimu ndio ufunguo wa maisha yajayo. Sawa sawa. Hivi leo hii hapa Bumbuli kuna wengine ni viongozi, baba zetu wengine ni viongozi, akiwepo waziri ametoka hapa Bumbuli, si ndio? Ni waziri nani anaitwa? Simuona mnamjua eh? Je, angeacha elimu akaenda kuolewa akiwa mdogo angekuwa waziri? Kuoa, si ndio? Sasa kumbe mmejua, si ndio? Sasa hivi mmejua maana ya kuoa na kuolewa. Haya, ina maana angeacha shule akiwa mdogo akaoa, asingekuwa wa nani? Tumeelewana? Na sio huyo tu, kuna viongozi mbalimbali, si ndio? Ambao wametoka hapa Bumbuli. Na sasa hivi tuko hapa na mratibu wa elimu kata. Hebu niambieni, ni mama ni baba? Mama. Ni nani? Mama. Angeacha shule akiwa mdogo akaenda kuolewa, angekuwa mratibu? Hapana. Na yeye aliniambia kwamba yeye amesoma mpaka amekuwa na miaka 28 ndio kaolewa. Yule pale ameniambia. Na ameolewa akiwa tayari ana kazi. Sawa sawa. Ndio maana sasa hivi unamuona pale amependeza na ana hela za kutoa. Lakini ukiolewa ukiwa mdogo kuna madhara zake. Wavulana sijawatenga, lakini kwanza tunaanza kwa dada ze. Na wewe unapoenda nyumbani kamwambia dada aliyebaki nyumbani ambaye yuko hata sekondari, sawa sawa, mwambie dada, tumefundishwa haya yafuatayo kwamba kuolewa ukiwa mdogo na madhara haya. Madhara ya kwanza, unaharibu maisha yako, sawa sawa. Ya pili, utakuwa umeolewa na huwezi kujiendesha wewe kama mama wa nyumba. Vile vile hautakuwa na hela kwa sababu huna kazi na elimu yako ndio imeishia pa. Yule mwanamume sasa atakuona wewe ni mjinga, umeacha shule umemfuata yeye. Mwisho wa siku anaanza kukutesa, sawa sawa, kwa sababu anaona wewe huna akili, anakuongoza anavyotaka kwa sababu pia hela huna, anajua huna pa kwenda, sawa sawa, tunaelewana? Hivyo basi hilo tendo likatae mara moja na ushike nini? Elimu. Sawa sawa, tunaelewana? Hapa wapo walimu na hata walimu wangeolewa, yule mume asingemkubalia yeye aendelee kusoma aje kuwa mwalimu. Sawa sawa?
Ndio.
Kwa madamu zetu wote. Si mko hapa na madam?
Ndio.
Angeacha shule, ina maana angekuja kujaje kuwa mwalimu? Asingeweza, si ndio eh?
Ndio.
Kwa hiyo tukatae hiyo swala kwa nguvu zetu zote. Ukiona kuna hali yoyote ya kulazimishwa, kimbilia polisi, kimbilia kwa mwenyekiti, kimbilia kwa mzazi mwingine. Kama ikitokea anayekulazimisha ni mzazi wako. Sawa sawa? Tunaelewana? Kimbilia kwa mwalimu, ambie mwalimu, mimi shule napenda, lakini naambiwa 1 2 3, na usisubiri ikithiri. Sawa sawa? Pale tu inapoanza fika kwa mwalimu, eleza walimu wenu ni wazuri na wanawapenda. Ndio maana wanakaa darasani asubuhi mpaka jioni kuwafundisha. Sawa sawa?
Ndio.
Tunaelewana? Wanangu, tumeelewana vizuri?
Ndio.
Kitu kingine, Kwenye hiyo swala la kuwahi ndoa za utotoni inakuletea magonjwa. Sawa sawa, anaenda kuoa tayari pengine ana magonjwa, sasa atakuletea magonjwa ambayo wewe mwenyewe hautatibika, mwisho wa siku unakufa mapema. Sawa? Na pale ukiolewa ukiwa mtoto pia unaachika mapema. Nyinyi ni mashahidi kwamba kuna wasichana wengi wamezalishwa na wapo nyumba. Sasa jiulize, huyu aliyemzalisha kwa nini hajakaa naye? Kwa sababu alimwona mjinga aliacha masomo akiwa mdogo. Ndio maana anamwacha wakati huo yuko nyumbani. Sawa sawa? Tumeelewana? Kwa hiyo yeye, ninyi tuepukane na haya yasitokee. Ukishaona yule dada yangu alikosea, shangazi yangu pale alikosea, rafiki yangu alikosea, na wewe usifanye nini? Usikosee. Sawa sawa?
Ndio.
Tumeelewana?
Ndio.
Unyanyasaji kwa watoto au kwa wanafunzi. Tumeelewana? Ndio. Ninaposema ukatili na unyanyasaji, hebu tuanze kwanza ukatili. Nani anaelewa maana ya ukatili ni nini? Nisema tu kwa ufupi tu. Ndio. Njoo kwa. Unatuambia jina lako afu unasema ukatili. Kwa sauti.
Ukatili.
Sefu Adam Sefu ni mwenyekiti wa shule. Vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia mara nyingi vinatokea kwenye jamii zetu. Kitu tunachofanya kwa hapa shule ni kwamba tunaita kamati ya shule. Baada ya kuita kamati ya shule, tunaangalia na kitendo alichofanyiwa mtoto. Kama kimefanyika mtaani, basi huwa kule mtaani tunamuita mama mzazi au baba mzazi wa mtoto ili kujua ukweli. Kama ni ukweli umefanyika, basi hatua tunazichukua kwa kufikisha kwenye vyombo vya usalama. Mara nyingi hizi kesi huwa hazikai katika ukweli. Mara nyingi wanapofanyiwa watoto wanafanyiwa nyumbani. Sasa akija shule akileta malalamiko, tukifuatilia kwa wazazi huwa wanakuwa kama wanaificha siri. Funzi na wazazi ni kwamba wazazi waripoti haya matendo yanayofanyiwa vijana wetu ili jamii isipate mmomonyoko wa maadili. Ndio, chakula cha wanafunzi tunachangisha, na katika kuchangisha tunawapa watoto chakula cha mchana hapa shule.
Wito wangu mimi ni kwamba tuwatumie hawa polisi jamii kata, wanatuongezea maarifa, kwa sababu katika kila shule kuna walimu wa malezi ambao ni wale wa ushauri na unasihi kwa upande wa watoto wa kiume na watoto wa kike, na hizi elimu wanazitoa huko mashuleni na baadhi ya watoto wanakuwa na uelewa. Lakini hiyo haitoshi, tukipata watu kama hawa ambao ni mapolisi jamii wa kata, maanake watazidi kutuongezea maarifa na kupanua wigo, lakini pia watoto wanaweza kawasikiliza zaidi kwa sababu walimu sisi wanakuwa wametuzoea pale shuleni. Kwa hiyo mimi wito wangu ni kwamba ni nzuri kwa kweli kwa watoto wetu kwa kizazi hiki, na kama itaendelea kufanyika iendelee kufanyika.